Na udanganyifu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya
Halo Filipi, changamka.
Babona
Makofi kwa Yesu.
Sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka, ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka. Sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri ya moja nita. Amen. Haleluya. Haleluya.
Sijawahi kuwaza.
Ngoja. Hizi mic kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tumtukuze Mungu. Tunasema tunaenda viwango vingine. Sasa tunaenda viwango vingine tumekaa. Eh? Nyosha mkono wako mmoja wa kiume juu. Nyosha mkono namna hii. Nyosha na mwingine namna hii.
Haleluya.
Yeah. Tunataka twende viwango vingine.
Vingine.
Hatuwezi kwenda viwango vingine wakati tumekaa.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Ndiyo maana nimesema tusimame na wote tunyoshe mikono namna hii wakati tunaimba.
Kama una kitambaa fanya namna hii.
Tunakwenda hivi. Kama una kitambaa fanya kabisa. Tunakwenda. Haya, achilia studio. Achilia studio. Achilia studio.
Mwambie jirani, mwangalie jirani yako kama ni mchawi, mwambie sogea mbali na mimi.
Weka mikono juu, weka mikono juu namna hii. Nyosha, nyosha hii.
Sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka, ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka.
Weka makofi na vigelegele watu wa Uliako.
Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu.
Mwambie tunakwenda viwango vingine.
Tunaenda viwango vingine.
Wamekukalia kiuchumi.
Tunaenda
Lakini biashara yako wachawi walikalia.
Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Lazima tuende viwango vya juu sana.
Huu ndio wakati wa kwenda viwango
Vya juu. Wa kwenda viwango vingine. Haleluya. Sasa sikiliza. Tunaendelea hata kama wanakata umeme. Haleluya. Hivi kuna mtu bado amekaa?
Tunaenda viwango vingine.
Huu ndio wakati.
Tunaenda viwango vingine.
Oh.
Tunaenda viwango vingine.
Ndio wakati.
Tunaenda viwango vya juu.
Waimbaji viwango.
Tunaenda viwango vingine.
Piga makofi na vigelegele.
Barikiwa. Na niombe nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mhubiri wetu ambaye si mwingine ni Steven Majaliwa toka pande za Shinyanga. Tupige Yesu makofi na vijana anapofika madhabahuni. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Amen.
Yes, haleluya. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu.
Mwangalie jirani yako usoni. Mwangalie jirani yako usoni. Ukimwona amekasirika ujue ni mchawi. Yaani ukimwona tu jirani yako amekasirika ujue ni nani?
Mchawi.
Sasa kama anaendelea kukasirika na ni mchawi, na kwa sababu ni mchawi amekuja kuonga mkutano, sema amen. Na kwa sababu amekasirika, mwambie toka karibu yangu,
Toka karibu yangu.
kwa sababu sitakaa na wachawi.
Sitakaa na wachawi.
Pigie Yesu makofi mazuri tena.
Amen.
Lakini naomba niulize kitu kimoja. Wangapi wanasema ule wimbo tuurudie? John Mizungu, njoo umalizie wimbo. Shetani ameshindwa, sema amen.
Amen.
Shetani alijua kuna watu wanaenda viwango vingine, sema amina.
Amen.
Lazima utaenda kiwango kingine kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani atakukalia tena, amina tena.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Mwambie shetani, achilia mafanikio yangu.
Shetani achilia.
Ninaenda kiwango kingine.
Naenda viwango vingine.
Lazima twende wiki hii viwango vingine, sema amen. DJ, tunaomba huo wimbo lazima kieleweke hapa. Hata kama nitatumia dakika 10, ila huu wimbo ni muhimu sana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tunataka tuone kila mtu akicheza hapa. Kama uchezi unaukoma, na kama unaukoma tutakuombea hapo utaondoka.
Sijawahi kuwaza mimi oh.
Sijawahi.
Sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri, sijawahi kuwaza mimi oh, sijawahi fikiri ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka, ya kwamba siku moja nitainuliwa, ya kwamba siku moja Mungu atanikumbuka. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda wahubiri viwango vingine, viwango vingine, wachungaji viwango vingine, viwango vya juu.
Weka makofi na vigelegele watu wa Ulyankulu. Haya unayoyapitia ni wakati tu, maana kila wakati una majira na nyakati zake.
Tunaenda viwango vya juu. Tunaenda viwango vingine. Tunaenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu.
Tunakwenda juu sasa. Waliotukanyaga kiuchumi tunawashusha kwa jina la Yesu.
Viwango vingine, viwango vingine,
Walogaji viwango vingine,
wachungaji viwango vingine, viwango vingine,
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Twende. Tunaenda kupiga chini umaskini, mikosi, laana na balaa zote.
Umasikini, ufukara, kudharauliwa, umasikini, ufukara, kudharauliwa. Leo tunatangaza, shetani sikia, achia watu wa Mungu, viwango vingine, roho za magonjwa, roho za mikosi, viwango vingine, viwango vingine.
Tunasema kwa jina la Yesu
viwango vingine,
hautaweza.
Achia watu wa Mungu, viwango vingine, achia, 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 viwango vya
Twende namna hii, twende namna hii. Hakika kwa Yesu ni raha.
Ya.
Kwa Yesu ni raha. Amen.
Ya.
Amen, amen, amen.
Ongeza makofi mengine kwa Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Ongeza makofi tena kwa Yesu kama unahitaji kwenda viwango vingine.
Hallelujah, hallelujah.
Piga Yesu kelele na makushangwe tena, amina.
Hallelujah.
Hebu kama una akili timamu simama pale ulipo, umshangilie Yesu kwa makofi, sema amen. Sema amen. Yes. Mwambie jirani yako moto umewaka.
Moto umewaka.
Mwambie tena moto umewaka.
Moto umewaka.
Wachawi walioshikilia hatima yako, mafanikio yako, biashara yako, ndoa yako, uchumi wako, watoto wako, mashamba yako, kazi yako, wiki hii, wiki hii yote vinaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Wachawi walioshikilia hatima yako, mafanikio yako, biashara yako, Amina. Amina.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajaelewa, ataelewa baadaye. Sema amen.
Amen.
Nimesema tena, usikae karibu na mtu ambaye hajachangamka.
Amen.
Kama kuna mtu acheki meno yake hujayaona, huyo ni mchawi. Narudia tena.
Amen.
Amina.
Na kama wewe ni mchawi wa mkutano, wiki hii utakoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima upigwe mpaka kieleweke.
Amen.
Huyo ni John Mizungu, ametoka kuimba tunaenda viwango vingine.
Amen.
Na ni kwa sababu tu ya muda tungempa nafasi. Ana nyimbo nyingi sana sana sana.
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu mzuri, nampenda, rafiki yangu, jamaa yangu, mtu wa karibu sana. Tumekutana mbali sana, sema mbali sana.
Amen.
Mbali sana.
Ni neema ya Mungu ambaye alitukutanisha, sema amen.
Amen.
Wote tumekutana hatujaokoka, tukawa marafiki, akiwa yeye yuko huko na mimi niko huko, lakini baadaye Mungu akatukutanisha, alafu tunakutana wote mitandaoni, alafu wote ni watumishi wa Mungu. Sema amen. Sema amina tena.
Amen.
Kila mmoja akawa anamshangaa mwenzake, lakini anapatikana pia YouTube channel, ukiandika John Mizungu hata sasa hivi utamwona. Ana nyimbo nyingi sana, ameimba pia na Butati, ameimba na William Ilima, ameimba na watumishi wakubwa sana. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Na kesho, najua kesho umetuandalia nyimbo kadhaa.
Amen.
Kuna ule wimbo wa moyo wangu sijausikia, kesho niusikie. Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Hizi nyimbo huwa zinanibariki sana.
Lakini pia tumejaribu kuimba naye na tumetoa video kadhaa na tunaendelea kutoa. Ukiingia YouTube pale kuna wimbo unaitwa Usinipite na mimi nilikuwepo, lakini utaona kuna clip moja alikuwepo mganga mmoja pale. Ukimwona huyo mganga usishangae, ndio huyo unayemuona leo hapa. Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Yesu anajua kubadilisha watu, sema amen.
Amen.
Kwa majina hapo awali nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa. Nilikuwa naitwa nani?
Ustadhi.
Nani?
Ustadhi.
Ustadhi nani?
Maulidi Majaliwa.
Mbona umeacha jina la kwanza?
Rajabu Maulidi John Majaliwa.
Au jina la kwanza ni ngumu? Nilikuwa naitwa Ustadhi Rajabu Maulidi Majaliwa Rutelemla Vitezayombi Mavumila.
Amen.
Wale ambao hawalagi mlenda hawawezi kulitaja jina hili.
Amen.
Ni ustadhi aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Na ndio maana leo unaniona hapa nimetinga suti badala ya kanzu.
Amen.
Yesu alinichagua akaniita kama chombo chake kiteule kama alivyomwita Paulo.
Amen.
Ili alichukue jina lake kwa mataifa mengi. Na ndio maana hata leo niko hapa Ulyankulu nimekuletea jina la Yesu.
Amen.
Nina watoto wanne na mke mmoja. Usinitolee macho, sawa eh?
Amen.
Amen.
Na mke mmoja halali. Sema mke halali.
Mke halali.
Wengine wanawake ambao sio halali.
Amen.
Mimi mke wangu ni halali kabisa, nimefunga ndoa. Kabla sijaokoka niliandaliwa wake, sio mke, kwa sababu kule tulikuwa tunaoa wake. Lakini Yesu alinipenda kabla sijaingia kwenye agano hilo. Kwa hiyo nina watoto wanne, wa kiume watatu ni wainjilisti, watumishi wa Mungu.
Amen.
Lakini wa kike mmoja na ni mzaliwa wa Kigoma Ujiji. Huwa sipendi kujitambulisha mpaka mwisho kwa sababu nitamaliza muda. Sema amen.
Amen.
Wakati tunaendelea utazidi kunielewa. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako nitakufahamu tu.
Nitakufahamu tu.
Na utamfahamu mhubiri.
Na utamfahamu mhubiri.
Sasa nimekuja tu hapa kwa lengo moja ambalo limetuleta hapa. Sio jambo lingine zaidi ya kumtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kupata kibali hiki. Haikuwa kazi rahisi wala si kutegemea. Lakini kwa neema tu ya Mungu ambaye ametuchagua kabla hata ya misingi ya dunia kuwako, alijua kwamba leo tutakuwepo mahali hapa. Ya ongeza besi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa Bishop, kwanza Bishop mkuu wa Tanzania Askofu Elias Chesa, lakini pia Bishop, makamu Bishop wa kanisa letu la mahali hapa na jimbo letu, lakini pia wachungaji mbalimbali, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona na nafurahi kwa kibali hiki. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako wiki hii ni wiki ya urejesho.
Wiki hii ni wiki ya urejesho.
Naomba mniandalie mic ambayo ni wireless ikae hapa kama spare. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tupungiane mikono namna hii. Naomba tupungiane mikono tena namna hii. Sasa kuna mambo ambayo nataka nikutambulishe ndani ya wiki hii ambayo tunaenda kuyafanya. Mambo ambayo ndani ya wiki hii ninatamani tuyashughulikie kwa sababu tu ya muda, niende haraka sana. Naomba msomaji wa Biblia uwe tayari hapo. Kuna maandiko kadhaa ambayo tutapitia hapa kabla tujaendelea mbele. Kwanza kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna alhamdulillahi alladhi hadana alhadha wa ma kunna linahtadi wa anna hadana Allah. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali na kwa neema ya pekee. Ninatamani nikuletee neno hili kwa wale ambao wako mitandaoni, inapatikana pia YouTube channel. Ukiingia Steven Majaliwa TV ukaandika Steven ile yenye E kama Steven Kanumba, watu waliozoea. Ukiandika Steven Majaliwa utanipata. Mikutano mbalimbali ambayo tunaendelea nayo, maombi na maombezi. Tumekuwa na semina mbalimbali Dar es Salaam, Tanzania na nje ya Tanzania, Kenya. Nimekuwepo Burundi, nimekuwepo maeneo mbalimbali. Ukiingia pia Promova TV, wale wanaofahamu kina Jackton Msafiri, ni chaneli kubwa na maarufu hapa Tanzania na nje ya Tanzania.
Lakini pia ukiingia Davista Mata Media, ni media kubwa kabisa. Wale ambao wanafuatilia wako Marekani, wako Canada, wako maeneo mbalimbali. Ni mkutano ambao unafanyika hapa katika maeneo ya Ulyankulu, Tabora. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Lakini pia ukiandika Reshe TV ya Burundi, ukiandika Ostadhi Rajabu au Ostadhi Majaliwa utanipata. Nimepata neema na kibali hiki ni kwa upendo wa Kristo, sio kwa akili zangu. Naomba nikupe utangulizi hapa, nikutambulishie mada ambazo tutatembea nazo wiki hii. Mada ya kwanza, natamani tukashughulikie mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kwa Mkristo na yule ambaye sio Mkristo. Hizo maiki hazina kazi. Hizo hapo hazina kazi. Naomba hiyo ambayo iko vizuri ikae hapa. Wale natamani nitambulishe mada ili tukitembea uelewe tunatembea kwenye nini. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwanza kabisa